Kwa hiyo hapa mwalimu anachoniambia nisimuhoji yeye. Kwanza kajitahidi sana. Mimi sikuhoji kwa sababu eti wewe ulikuwa unasimamia. Hapa sijaongelea ubora wa jengo. Sijaulizia habari ya ubora wa jengo. Mimi naulizia, na nilichoandika hapa ni namba za hesabu za pesa ambazo wewe lazima ujiridhishe kama accounting officer kwamba kweli hili jambo ni sawa. Ndio maana ililetwa kwako. Na wewe unaunda kamati ya ujenzi, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi nani?
Mwenyekiti wa ujenzi ni mwalimu mstaafu Supeti.
Yuko wapi?
Supeti ni mwalimu mstaafu.
Sawa, yuko wapi?
Mzee Supeti yupo, tumekuja naye, nimeongoza naye.
Yuko wapi?
Anapenya penya kwa anakuja.
Anapenya penya?
Anakuja mheshimiwa.
Na wajumbe wake wako wapi?
Wajumbe wote kamati ya ujenzi shule mpya wasichana Samia, naomba tusogee mbele wote hapa. Wote tusogee, tusogee. Mtaalamu Godi manunuzi, afisa manunuzi naomba usogee hapa. Edina, engineer manager mradi, sogea. Kamati yote tusogee mbele hapa, kamati yote, kamati. Engineer Edina, afisa manunuzi Godi kutoka halmashauri. Godi kutoka halmashauri, Godi mtaalamu manunuzi.
Wote wamefika?
Ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Haya. Watumishi, kwanza tunawashukuru kwa ujenzi wa shule. Mkuu wa shule amesema aliingiziwa kwenye akaunti yake bilioni 3. Si ndio baba?
Ndio mheshimiwa.
Na wakati niko pale mlipa taarifa ya kwamba pesa zilizotumika ni 98%. Bilioni 2 milioni 945. Mimi kwangu kuna zaidi, lakini kwenu bilioni 2 milioni 945. Zilizobaki ni milioni 55. Ziko wapi?
Zipo kwenye akaunti ya shule mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ziko kwenye akaunti ya shule.
Ndio.
Haya. Kwa nini mpaka sasa ujenzi haujakamilika na pesa ziko kwenye akaunti ya shule?
Engineer.
Sio engineer. Wewe.
Mkuu wa mkoa, kazi ile ujenzi umefika pale bado inaendelea, hatujasimama.
Kwa hiyo bado
Tunaendelea kwa kasi. Kama ulivyoona pale mafundi kwa jengo la utawala wapo, kwenye wapo.
Taarifa nilizo nazo mimi tarehe 8 mwezi wa 3 ulitakiwa ujenzi umeshakamilika.
28.
Mwezi wa 3 2024.
Ndio mheshimiwa.
Leo ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 tarehe ngapi? 23. Miezi mingapi mzee?
Miwili.
Kwa miezi miwili baadaye ujenzi hujakamilika. Sababu ni nini?
Engineer.
Mzee, niko na wewe.
Asante mkuu wa mkoa. Ujenzi
Hawajakwambia sababu?
Sababu ni za kitaalamu.
Okay, ambazo wewe huna majibu nazo.
Za kitaalamu.
Haya, naomba umpe engineer.
Asante mkuu wa mkoa.
Karibu.
Asante. Cha kwanza naomba nitangulize samahani kwa kuwa
Twende tu kwenye maswali.
Kuchelewa, sababu ya kuchelewa kwa ujenzi, cha kwanza niseme tulipata changamoto ya mafundi.
Mafundi tulioanza nao wa mwanzo ilifikia stage wakaacha kazi, tukalazimika kuweka mafundi wengine. Hiyo pia ilichangia sababu. Lakini kwa mfano hususan
Yaani waliacha tu kazi.
waliacha kazi kwa kudai, maana walikuwa na unamlipa fundi halipi vibarua, inakuwa ni migogoro. Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye procedure za kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwenye jengo la hususan kwa mfano jengo lile la ukumbi lina changamoto kidogo. Lilikuwa ni very technical, ambapo mnatakiwa muende kwa utaratibu. Huwezi kumimina ukasema unamimina beam leo, kesho unaondoa formwork uendelee mbele.
Kwani utaratibu wa ujenzi ulipangwa na nani? Walioweka muda wa kujenga na kumaliza walikuwa sio maengineer
Mkuu wa mkoa ni mainjinia
ambao hawajawahi kujenga?
ambao wamewahi kujenga, lakini
Sasa kwa nini utuambie ni very technical? Yaani manake wao sio technician.
ni technician. Lakini ninachojaribu kusema ni kwa sababu mazingira yetu pale hapo nyuma, hata kuna kipindi mvua ikinyesha pale site palikuwa hapaingiliki. Mlikuwa
Kwa sababu iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
ujenzi unahitaji utaalamu, ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu ndio, ni kwa sababu mnanipisha.
Unajua unaongea na wananchi, Hauongei na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha,
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
mvua ikinyesha hawezi kuingiza gari site.
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua.
Mbona unafanyia dharau?
Mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho, hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe. Muwe na nidhamu na wananchi. Unajua
Sawa, samahani mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kile kipindi ambacho mvua zilinyesha nyingi, huwezi kupeleka kokoto site, hata kuingiza simenti ilikuwa ni changamoto. Hiyo ni sababu pia ilipelekea, na sababu kubwa ilikuwa ni changamoto ya hao mafundi kama nilivyoeleza mwanzo.
tulipokuwepo pale mliniambia mmekwama kumaliza mradi kwa sababu hamna pesa, na mkawa mnanishawishi niwasaidie mpate hiyo pesa. Hiyo sababu mbona hapa hamnipi?
Mkuu wa mkoa, wakati tunaanza process za kuanza mradi, kwanza tulianza na option ya kutafuta mkandarasi.
Umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, nataka kwenda huko mbele nieleweshe kwamba sababu iliyopelekea tuombe hela ya nyongeza.
Nasema hivi, umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, ndio.
Ulikuwepo pale?
Nimeelewa kwa sababu
Ulikuwepo pale?
sikuwepo.
Sasa kama unataka kujibu swali ambalo hukuwepo, mkuu wa shule uliniambia moja sababu, tena ukaniambia mzee, mkituongezea tu tunamaliza. Mbona mkuniambia kwamba si swala la pesa na pesa mnazo kwenye akaunti? Si mna milioni 55 hapa? Mbona mjasema kwamba pesa tunazo kwenye akaunti?
Mkuu wa mkoa, pesa ambazo kwenye akaunti ndizo ambazo zinatumika sasa hivi kama ulivyosema, kazi pale inaendelea, lakini fedha zile zikitumika zote
Na sababu zingine zote hata kwenye baadhi ya ofisi zingine zilizopo hapa ni kwamba mradi haujakamilika kwa sababu ya pesa. Lakini kwa uchunguzi wangu hapa tayari kwenye akaunti yenu mna milioni 55 ambayo hiyo imeletwa na Daktari Samia kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Haya, ngoja niulize swali jingine. Katika watu wote wanaofanya kazi waliofikisha 84% ya ujenzi, kuna mtu anawadai?
hatudaiwi na kitu mheshimiwa. Hatudaiwi kitu kabisa.
Hamdaiwi?
Ndio.
Yaani hakuna supplier, hakuna mjenzi.